Mjomba. Shikamoo. Ah, mimi niko salama, niko salama. Maana nimeshangaa sio kawaida. Nimekuta miss call mbili pale nikasema nikupigie. Ndio. Ah, sasa mjomba. Hakuna mtu alobishana na yeye. Sawa, ndio nakusikiliza mjomba. Sawa. Ndio mjomba. Mjomba ungeniruhusu kwanza na mimi niongee. Issue sio hiyo. Ndio maana nasema kwa afya yako ungesubiri mimi niongee ili ujue changamoto ni nini. Hakuna mtu yoyote alomzuia dogo kufanya shughuli yake. Hakuna. Isipokuwa utaratibu anaotaka kuutumia dogo ndio unatutatiza sisi wengine. Mjomba unapanga shughuli hata sawa mjomba. Aya, sawa basi mimi ni kuahidi, mimi kama kaka ni kuahidi jambo hili nitalisimamia mimi, nitalisimamia mimi. Kila kitu kitaenda sawa. Mimi nitahakikisha tu jambo lake linafanikiwa. Sawa mjomba. Wewe usihangaike, usihangaike. Mimi nitalifanikisha ili nitakupa taarifa kwamba bwana mdogo amefanya jambo lake. Aya mjomba wangu. Nashukuru sana. Aya mjomba, ugua pole. Sawa, nitakutumia lakini sio muda huu. Kama masaa matatu hivi nitoka hapa nikifika town na kutumia kwa sababu nilikokuwa niko mbali kidogo na mji. Aya mjomba, ugua pole sana. Aya. Yeah.
Je. Weje. Haya, mbona unalia?
Eh?
Mbona unalia?
Nani analia? Nani analia?
Una matatizo gani?
Yes, ndo wale wale wanafiki tu. Nyie wanafiki, mimi nawajua siku zote. Wanafiki nyie mnajuana. Alafu unakuja hapo unaniuliza mimi nina matatizo gani? Yaani kwamba wewe hujui. Wewe hujui. Na mtu anapokuwa na kiburi inaonekana kabisa kiburi anakitoa sehemu. Yaani mtu anakuwa anashauriwa, bwana usifanye hivi, usifanye hivi. Kitu fulani usifanye, kitu fulani usifanye. Haiwezekani eti mimi nakuwa nafanyiwa mambo ya ajabu bwana kama sina ndugu rafiki yangu.
Unamaanisha nini kusema hivi? Eh?
Yeah.
Hebu niambie tatizo nini?
Anachokifanya mmeo sio kweli. Sio kweli kabisa. Alafu mimi mdogo wake, mimi ndugu yake kabisa. Haiwezekani mimi nina shughuli au vipi bana? Nataka nifanye birthday yangu, mimi nimewaita ndugu zangu kabisa, naambia bwana mimi nataka nifanye shughuli. Nahitaji hata mchango wenu kidogo. Wananiona mimi mtoto. Kwani mmeo wewe akuja kunikataa mimi? Mimi mdogo wake kabisa anakuja kunikataa mimi, anasema hachangii chochote. Ah, eti sawa toa kitu chochote, anatoa 20,000. 20,000 kweli inasaidia nini? 20,000 kwenye birthday ambayo inabidi watu wachangia na cheke. Na mimi sio kama nalia, uchungu ndo unanimiminika. Mimi sio kama nalia.
Kwa hiyo ndo kinakuuliza shemeji yangu. Eh?
Mimi silii. Ila ndugu zangu ndo wananiboa mimi. Ndugu zangu mimi wananiboa, hawezi kunikataa mimi wakati mimi kwenye majambo yao nashiriki. Eti mimi jambo langu wananiona mimi kweli, wananiona mimi chini.
Mimi kwanza kuniambia naungana na mume wangu sio kweli. Alafu mimi sijamshauri asifanye hicho kitu chako. Ila wewe labda ujeje kuniambia mimi mapema, mbona hilo jambo ningelisawazisha? Eh? Sikiza shemeji yangu, wewe hutakiwi kulia na wala usilie. Mimi nitalisimamia kila kitu. Na hivi sasa hivi kakako anapata hela. Yaani siku sio nyingi, kuna hela anapata nyingi. Kwa zile hela hizo hizo mimi nitamwambia bwana hakikisha unamzingatia dogo.
Wewe ndo unavyoongea tu na kwa hiyo unataka kunifariji mimi, yani unaniona mimi mtoto mdogo unanifariji. Mtu kama anapata hela ongea huko serious kwamba mtu anapata hela. Nijue kabisa. Mi ndugu yake bwana, mwambie mtu mi ndugu yake, we shemeji yangu, kwani mi nina bana we?
Sasa wewe ndio unatakiwa uniamini mimi. Mimi ndio nimekuambia kuna hela anapata na mimi ndio nitamwambia hizo hela naomba tufanye birthday. Si unanielewa?
Nakuelewa.
Utakiwi kulia. Yaani mimi nitaongea naye na ili swala litafanyika. Kuwa na amani zote. Futa machozi yako, yaani kuwa na amani. Limeshafika kwenye mikono yangu.
Alafu sio kama eti unaenda kumwambia mtu eti mimi nimelia, mimi sijalia.
Sawa?
Uchungu tu.
Haya nyamaza. Sasa mtoto wa kiume unalialia machozi mengi hivyo namna hiyo.
Yeah. Ah, uchungu, uchungu. Uchungu na nimiminika wale ndugu zangu, uchungu tu, pain. Jisikia pain.
Nyamaza bwana. Mimi nitaongea naye sawa. Na kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa.
Nyamaza hapo, nyanyuka, nenda kaendelea na shughuli zako.
Ah. Kaka anapata hela eh.
Halo.
Sikia, yani shida iliyokuwepo, mimi amenipigia mjomba na ananiambia yani kwamba sijui kwa nini sisi tunamtesa dogo,
Aya. Asa kwa nini amemwambia mjomba?
na kama unavyojua hali ya mjomba iko sawa kabisa. Ndio maana mimi nimeshangaa vitu vidogo kama hivyo, kwa nini mnaenda kumwambia mjomba? Kuna shida gani? Akati ilikuwa swala la kukaa tu wenyewe tunakaa tunalimaliza.
Da, kazini navurugwa, huku nyumbani tena navurugwa.
Nisikilize Kevo, wewe kuchanganyikiwa kwako kazini haina maana tukamchanganya na mjomba. Mjomba hayuko sawa. Mimi siko nyumbani, mimi kuna sehemu niko, kuna jamaa nimekuja nazungumza naye, lakini nitarudi, narudi muda si mrefu. Sawa, hebu tufanye basi tuonane. Tufanye tuonane.
Sawa sawa sawa. Sawa, haina shida.
Nanga.
Mzee wangu. Vipi? Uko huko? Mimi nikajua umelala. Unakuwaje?
Kama kawaambia mwanangu.
Ah, fresh.
Nyama.
Nyama ni mwingi.
Unajua leo niko upande fulani hivi ni kwa kina mama nani huko. Ukiwa maskani. Kuna hii kona ambayo inakatisha hivi.
Unanumiza kifua, unanumiza kifua, unanumiza kifua.
Ah, ndio maana kukuelezea.
Unaniumiza, umeamka na pombe?
Ah, niko sawa.
Sasa kumbe nini mpaka tunaanza hivi sasa kutobwana tobwana vifua?
Ah, nakwambiaje? Umeona kwa mama Njinga pale ambapo anatengeneza vitumbua. Kuna hii kona ambayo unakunja kwa hivi.
Umeona sasa hivi unatoa shingo, unatoa shingo.
Kulia. Kuna barabara ambayo inakuja, si ndio? Kuna manzi fulani hivi nilikutana naye, lakini achana manzi, nataka nikuhadisie kuhusiana na issue ya biashara.
Ana changamoto.
Kwa kina Musa, ile kona ya nyuma kwa kina Musa, ukiwa unakuja kama maskani, kuna jamaa mmoja gatajira na gari fulani vikubwa ambalo ukikunja hivi unakutia kwa kina mzee nani ambako anatengeneza miwa na nini kule kwa huku sasa.
Sawa. Haya.
Kuna yule jamaa kama amenipa dili.
Amiwa. Jirani.
Miwa vipi?
Ah.
Biashara kubwa.
Fanya fanya watachaka. Mi sina hela mka, nataka kupika, kisa unandai jero na vipi unaingilia wewe.
Aisha Shabo!
Naishi ukweni, mi najua vipi unanidisi unanipatilia. Eti naumwa gono naumwa meme, mchawi mimi mwanga mimi, sela mimi mwizi mimi, eti nikizini sendi peponi. We fanya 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 fanya, we fanya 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 fanya.
Lakini mimi sikuamini tuongee na mtu ukiwa umelewa, sikuamini hata mara moja.
Sasa mimi nimeelewa vipi?
Ah. Wewe
Nanga nisikilize, mimi nikiwa nakupa dili natakiwa mtu uelewe. Kwa sababu kule nyuma ukikatisha, ngoja.
Unaona? Hiyo imekuja hiyo.
Sasa hivi tutakuwa hivyo tunapigaje story?
Ah, sasa wewe sasa umekuwa kama mtu wa kung fu. Kwa sababu haiwezekani kidogo tu, kidogo tu.
Na kuelezea ndio maana nakwambiaje? Yaani hapa sinaelezea kwamba kwa yule mzee ukiwa. Sasa hivi unakunja ndo nini?
Sitaki hayo maelekezo yako haya, elekeza.
Ah, ngoja nisikize, mkaa, kaa vizuri tulie. Ndio maana nakuelekeza na kwa kina Musa hivi.
Ndio.
Yaani kwa yule mzee ukiwa unakuja niliongea naye dili ambao akaniambia kutoka kwenye kile kiwanja chenu ambako huku nyuma kwa kina nani kwenye kile kama kijiji kijiji kile.
Ndio. Ndio.
Ukiona kuja kwa huku mbele kuna nani fulani ile.
Ndio.
Sasa pale ndo kile kiwanja kile.
Hatuuzi. Hatuuzi.
Ah, sasa hapo ndo nakosea sasa.
Hatuuzi viwanja. Hatuuzi viwanja. Kwa maelekezo haya tu kudhulumiwa iko.
Nanga nisikize, yule mzee ni tajiri.
Kwa maelekezo haya tu hapa yenyewe unanielekeza unataka unitoe roho.
Kiwanja sikina sentimita nani?
Nasemaje? Hatuuzi, hatuuzi. Labda msubiri familia yote ifike tuuze kwa pamoja.
Nisikilize, ona.
Wote mdhulumu. Mtanidhulumu serious. Hapa tuongee kilichotuleta.
Tupige hela.
Tuongee kilichotuleta.
Kile kiwanja kiuzwe, tupige hela nanga tuondoke.
Ah, wewe utakuja kupiga hela yangu.
Kile kiwanja ni muhimu, tupige hela kivipi?
Haya tunauza.
Ah.
Wewe hati unazo, tunauza. Kama kiwanja chako kile au cha babako sawa.
Sasa kile kiwanja si cha kwenu nyie. Kwani ukitoa hadi sisi tukauza wewe unapungukiwa nini?
Sasa unataka mpaka familia yote iwepo. Yaani kama dili lenyewe kama hili basi tugombane.
Asadi iwepo si ni kubwa.
Kama dili lenyewe ndio hili tugombane. Wewe tayari shakuona utakuja kunitoa roho Shafii.
Kwa nataka tugombane kwa sababu hilo dili.
Kwenye mazungumzo unataka unipasue kifua, unataka unitoe shingo.
Na kuelezea, yani hiyo ni namna ya kukuelezea.
Ah.
Kwa hiyo nisielezee kwenye masuala ya ukona, si ndio?
Shafi tukale.
Tuongelee stori zetu.
Tuwe tukale. Tuwe tukale kwanza.
Achana hiyo.
Tuwe tukale kwanza.
Vipi kuhusiana na issue ya kazi? Nanga. Nanga. Hii eti kaondoka. Na hapa namvizia tu. Kile kiwanja lazima nikiuze. Hatuwezi tukakaa sisi tunakula maisha ya shida hivi.
Shoga yangu. Salama. We. Usiniambie. Naelewa sasa, kwa nini sielewe? Kwa mpaka sare. Bwana we. Haya sawa, hamna shida. Ndio shilingi ngapi? Ah. Hicho kijola kina mtandio. Haya sawa, hamna shida ndugu yangu. Jali, kila kitu kitakaa sawa. Haya haya. Mbona kaivalia njuga hii shughuli? Shughuli yenyewe haieleweki kama itafanyika au la. Kaka yake mgumu.